Asante sana wana IBM Channel, MBM Channel, wababe wa kivita na ukuu wa Mwafrika. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia. Bado tupo kwenye ulimwengu huu uliojaa maswahibu, ulimwengu uliojaa vitu ambavyo kimsingi wanajaribu kuugeuza ukweli kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Na bado huko nchini Ukraine bado mambo ni mazito na bado mambo yanaendelea kuwa mazito. Bado mwamba Vladimir Putin anaendelea kuwapelekea moto kama jinsi ambavyo ndivyo ameumbwa kwa kusudi hilo, na kama jinsi ambavyo Ramzan Kadyrov, huyu kiongozi wa Chechnya, anavyosemaga kuwa Vladimir Putin ni mtakatifu wa vita. Mtakatifu wa vita kwa maana kwamba vita anavyopigana sio vita vya kitoto. Na hapa IBM nitaomba nikuonyeshe kitu kimoja uweze kukielewa. Angalia, hii ni habari. Sasa angalia kinachoonekana hapo, nafikiri unaona kwenye runinga yako. Hilo ni pulizo au ni puto hilo linaloonyesha, ili linajazwa upepo, na likishajazwa upepo litaonekana kuwa ni kama ule mfumo wa ulinzi wa Urusi, ambapo lengo kubwa la huu mfumo wa ulinzi, unaona inaonekana kama gari kabisa imepaki hapo na hizo nini hizo missiles tayari. Ni mfumo wa ulinzi wa Urusi huu. Na ngoja nikuonyeshe polepole pole pole tu, angalia, ili ni puto, ni pulizo linalojazwa. Huyu ni Mrusi huyu. Akili ya Putin. Hii ni akili ya Putin, angalia. Na kwa nini anafanya hivi? Anafanya hivi kwa sababu hii hapa ikishajazwa alafu ikakaa hivyo kama gari kabisa, ikakaa kama hivyo kama ni mfumo wa ulinzi, huwa kwenye rada inaonekana hii hivyo hivyo ilivyo hivyo. Unaona inavyonyanyuka. Ni puto ili, usisahau. Kumbuka hili ni puto au baluni tunasema. Hili ni baluni, ni kwa ajili ya kumdanganya adui, ambapo sasa ni Marekani pamoja na NATO, majeshi ya NATO nchini Ukraine wanadanganywa. Sasa haya hapa, ili kama jinsi lilivyo hivyo, umeliona ni puto hilo. Usije ukasahau. Hilo ni pulizo, ni baluni hilo. Mtaalamu huyu mtata Vladimir Putin. Hii yote ni kudanganya rada ya adui, na rada ya adui kishaona kama hapa sasa utashangaa wanaanza kushambulia, alafu wanakuja kwenye vyombo vya habari wanasema tumepiga mifumo ya ulinzi ya Urusi, tumepiga na makombora labda mifumo 50. Sasa wanakuwa wamedanganywa kwa namna hii. Ndio maana hii vita tunapowaambiaga jamani, hapa mtaalamu au bosi anayeendesha ulimwengu kwa sasa ni Vladimir Putin, watu hawaelewi. Sasa hivi ukiviangalia hivi ni vifaru vya Urusi hivi. Umeona? Hivi ni vifaru vya wanaume hivi, vifaru vya Putin hivi. Na moto anawapelekea moto sio wa kawaida. Ndio maana juzi umeona Vladimir Putin ameua wanajeshi 600 plus kama katika kile kinachojulikana kama kulipiza kisasi. Kwa nini? Kwa sababu anawapelekea moto na moto sio wa kawaida. Lakini kwenye uwanja wa kivita anatumia propaganda kama nilivyokuonyesha, kuweka mabaluni yakaonekana kabisa kama ni magari ya kivita au yakaonekana ni magari yaliyobeba mifumo ya ulinzi, kwa sababu Urusi ana mifumo ya ulinzi ya S-200, S-300 na S-400 ambayo ni mifumo bora sana sana kuliko Patriots ambazo Marekani amezipeleka na ambazo Ujerumani pia anataka kuzipeleka nchini Ukraine katika kuwasaidia ili waendelee kupambana na mwamba huyu Vladimir Putin ndani ya Urusi. Kwa hiyo ni mwamba kweli kweli. Ndio maana kuambia huyu kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov anaposema Putin ni mtakatifu wa vita, muelewe ni mtakatifu wa vita kwa maana ipi? Huyu ndiye Vladimir Putin ambaye anaiendesha dunia kwa sasa. Sasa hapa kuna huyu bwana anaitwa Henry Kissinger. Henry Kissinger kwa sasa hivi ni mzee, amezeeka sasa hivi. Huyu bwana amehudumu katika ikulu ya Marekani kwa muda mrefu zaidi tangu wakati wa utawala wa kina Richard Nixon. Utawala huo amehudumu huyu, amekuja wale wakina Gerald Ford, wale marais wa 34, 35, kwa sasa ndo umri na ndio anaonekana kwa sasa hivi. Ana miaka 101 kwa sasa, umri wake ni wa miaka 101. Hivi vita juzi juzi hapa aliwaambia, kabla hatujavuka mwaka, aliwaambia Marekani pamoja na washirika wao NATO na Nchi hizi za magharibi akasema kaeni chini muongee, lakini wakampuuza, wakaona huyu mzee ashazeeka huyu, wakaona huyu mzee asituambie kitu. Kumbuka ni mtu amehudumu kama kiongozi, chief secretary wa White House ya Marekani miaka hiyo, miaka mingi, kuanzia miaka ya 70 kule. Huyu Henry Kissinger amewaambia kuwa jamani, kaeni chini miaongee, miamalize. Migogoro huwa haimalizwagi kwa mtutu wa bunduki. Migogoro huwa haimalizwi kwa vita. Migogoro huwa haimalizwi kwa kupigana. No, migogoro huwa inamalizwa kwa mazungumzo. Pande mbili zikae, pande hizi mbili zikikaa zikubaliane katika yale ambayo wanahitaji kukubaliana. Lakini wamemwona huyu mzee ni mzee amezeeka, lakini angalia sasa hivi kitu wanachokipitia. Na kibaya zaidi ni huyu bwana mdogo huyu ambaye ni Volodymyr Zelensky, au kama vile ambavyo mtaalamu wangu Santiago kutokea Katoro Bukoba anamuitaga Zorozenski. Huyu Zorozenski ni mtu wa ajabu ambaye hajawahi kutokea duniani. Ni mtu ambaye amekubali wana raia wake waweze kuuawa kwa kuwafurahisha manyang'au. Amekubali taifa lake liweze kuwa uwanja wa majaribio ya silaha za watu wanazozitengeneza huko. Ndilo tatizo kubwa lililoko hapa. Sasa nyinyi mnaosemaga wazungu wana akili, haya hizi ndizo akili za bwana Zelensky au Zorozenski, kama jinsi ambavyo Santiago anavyoongeaga. Na jana nilikuwa na chati na ndugu yangu anaitwa Juma Mnumbwa, alikuwa ananiambia namna ambavyo huko sasa kimeumana, namna ambavyo huko kimewaka moto, namna ambavyo hawa Warusi wanavyozidanganya hizi rada za adui kuona mahali kama kuna adui, na kadiri wanavyojiingiza kwenye vita vile na kuingia kule, matokeo yake wanafanyaje? Wanapigwa. Ndio maana unaona Urusi yeye amesema adui akichukua hatua yoyote, hata kama nikiona kuna viashiria vyovyote vya kutaka kutumia nuclear weapon, mimi sinta hesitate. Mimi nitakachofanya nitalipua. Mimi nitakachofanya nitabonyeza kitufe. Nikibonyeza kitufe huko duniani watu watasikilizia mambo huko. Ndicho alichokiongea Putin. Na amesema Urusi ikishindwa dunia itakuwa haipo. Sasa watu watakiwa waelewe kauli hizo za kusema Urusi ikishindwa dunia itakuwa haipo. It means kwa namna yoyote ile hawezi akakubali Urusi iweze kushindwa. Lakini wanaojidai wana akili wanaendelea kumpelekea Zelensky silaha ili aendelee kupigana, na hawataki wao wenyewe direct kupigana naye, lakini wanataka kupigana kupitia uwanja wa Ukraine ambako huyu bwana mdogo ambaye ni Zelensky au Zelensky au Volodymyr Zelensky au huyu dogo Myahudi wa michongo ambaye amewekwa pale, huyu comedian ambaye amewekwa kuongoza nchi, na nashangaa tangu lini comedian akaweza kuongoza nchi. Kwa hiyo ni vitu vinavyoendelea, ni vitu vya ajabu sana. Ndio maana umeona juzi nchini Marekani watu wamepiga kura kuonyesha kuwa hakuna usalama kwenye hivi vita na kuonyesha kuwa kwa taifa la Marekani watu waliopiga kura wameonyesha kuwa wasiwasi wao kwamba Vladimir Putin anaweza akatumia silaha za nyuklia. Na ikumbukwe kuwa katika historia ya dunia taifa pekee lililowahi kutumia nuclear weapons ni Marekani peke yake, na hii ilikuwa ni mwaka 1945 ndio taifa la Marekani lilitumia nuclear weapon kwenye jimbo la Hiroshima na Nagasaki nchini Japan, katika kile kilichoitwa kukomesha vita ili vita viweze kuisha. Kwa sasa wataka kutuletea tena hii, tutaingia tena kwenye vita vya tatu vya dunia kwa sababu Marekani hataki kukubali. Ndio watu wawasemaga kuwa Marekani anapenda amani. Amani ya Marekani ni feki. Amani ya Marekani ni yeye kwa maslahi yake, anajiangalia yeye katika maslahi yake. Usiniambie Marekani anapenda amani. Angekuwa anapenda amani asingekuwa anamfadhili Ukraine kwenye silaha za kivita, kumpa silaha za kivita. No, angewaambia wakae mezani wayazungumze, kwa sababu meza au mlango huo wa mazungumzo ulikuwepo tangu mwanzo. Lakini Marekani, Ukraine ikitaka kuongea na Urusi kwa wakae chini wayamalize, matokeo yake Marekani ndio mtu ambaye anakuwa ni wa kwanza kusema wewe Ukraine usikae chini kuongea na huyo bwana, mimi nitakupa silaha uendelee kupambana naye. Sasa matokeo yake ndio haya. Angalia sasa hivi namna ambavyo Ukraine Wanayopitia au maswaibu yanayowapata watu wa Ukraine, lakini kwa rais wao mpumbavu, mpuuzi kijana aliyeamua kuua raia kwa kuwafurahisha mabeberu, ameamua kuzitoa damu za wa Ukraine ili NATO na Marekani na Ulaya na washirika wao waweze kufurahia. Kwa hiyo haya ndio yanayoendelea, lakini mwamba Putin yuko imara na anaendelea kuzidanganya rada za adui, zinaendelea kupiga mapulizo, alafu anakuja kwenye taarifa za habari anakuja kutuambia, oh, tumelipua vinu vya nini vya Urusi, tumelipua mifumo ya ulinzi ya Urusi, mifumo mingapi? Sasa ndo ile niliyokuonyesha, wanalipua mapulizo, hawalipui vitu halisi. Asante sana.